Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo pamoja na dondoo zote za burudani kutokea hapa, sisi tunakusogezea na kukuletea taarifa, maarifa, burudani pamoja na yote ambayo wewe unatarajiwa kuyasikia kuhusiana na yanayojili kwa wale watu wa sports pamoja na wanamichezo wote. Sasa kutokana na jinsi ambavyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeleta maneno mengi sana kwa klabu ya Yanga, hasa kwa kipindi hiki kigumu ambacho Yanga wamekuwa wakikipitia, kipindi hiki kichungu cha kupokea bao mfululizo kutoka kwa timu nyingine, kwao imekuwa ni kama majonzi makubwa, kwani timu ya Yanga ni timu ambayo iko katika level kubwa sasa hivi, na haswa wanaporuhusu kuweza kupoteza michezo kwao ni sifa mbaya na ni majonzi mazito, lakini pia vilio vinapatikana kwa mashabiki ambao wamekuwa wakijitoa na kujitusua kuhakikisha kwamba wanaishabikia na kuleta hamasa kwa klabu yao. Sasa jinsi ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea, kumekuwa na mengi ambayo yanajadiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wana michezo mbalimbali wamekuwa wakilizungumza hili na kuweza kuliweka katika mizozo na majadiliano, wengine wakifikia mpaka hatua ya kuweza kuleta uchambuzi wao binafsi, na haya yote ni kutokana na maumivu ambayo washabiki wa Yanga sasa hivi wanayapitia. Mwalimu mpya tumemuona kwa CV zake hayuko vibaya, ni mwalimu mjema ambaye amefundisha baadhi ya timu kubwa ikiwemo kule South Africa ambako alipotoka mara ya mwisho mpaka pale ambapo Yanga wameweza kumnyaka. Na haya yote yanazungumzwa kwa sababu ya kutofanya vizuri kwa timu ya Young Africans, lakini tunajua Yanga ni timu kubwa, ina uongozi madhubuti, viongozi wenye skills, ujuzi na ubunifu. Mtu kama Engineer Hersi kama rais wa Yanga ni mtu ambaye ana experience, yani ana ujuzi mkubwa wa soka. Hivyo basi timu itakaa sawa, tutarajie mema.